Fuse Reacts. DJ Sma nitakuwa na react vitu ambavyo naona vina uzito au vinahitaji mtazamo wa tofauti. In the meantime, naomba niongelee kitu kimoja. Harmonize na ametangaza kuachia album. Big up sana, ni mtu ambaye amekuwa very active na mkubali vile vile Harmonize. Tatizo la Bongo ni kwamba mtu akiwa na maoni tofauti na muhusika au mashabiki wa muhusika huwa tunachukulia kama uadui na tunaanza kushambuliana, na wakati mtu unaweza kuwa na maoni mengine, na kuna watu wanaitwa critics. Critics ni watu ambao wanachambua vitu kwa mtazamo tofauti. So kwa nini nimeimention? Amesema kwamba itatoka bila promo, lakini honestly alichokifanya tayari ni promo. Kutangaza ni promo, media tayari zishaitangaza ni promo, na yeye binafsi kasema inatoka bila promo, tayari hiyo pia ni promo. Sasa naomba nikutolee mfano. Nadhani anachojaribu kufanya, anataka kujipima, na kuna vitu ambavyo kweli kasema hatovifanya. Hakutakuwa kuna listening party, hakutakuwa kuna promo, hakutakuwa sio kuna launch, hakutakuwa na makorokoro mengi ambayo kawaida huwa tunafanya, which is good. Lakini nadhani lengo lake ilikuwa ni kujipima. Je, nimekuwa kiasi gani na ninaweza kazi yangu ikatambaa kiasi gani bila kiki, bila promo? Na Watanzania tumekuwa tuna matatizo sana ya kiki. So kwanza big up kwa hilo. Ila akitaka ukamilifu wa hii anatakiwa bado kuna hatua kadhaa amepiga hatua alipofika, lakini kuna hatua kadhaa ambazo akipiga atakuwa amefikia level ya juu ya kutoa project bila promo. Na hii imeshafanyikwa na Drake. Ashai kutoa project yake bila promo, yani ilifika tu watu wakashangaa kwenye streaming platform, Drake kaachia project bila maneno, bila prior notice, bila promo yoyote, alidondosha tu. Same thing Eminem huwa anafanya, na wasanii wengi wakubwa ambao wanaamini wameiva huwa wanaweza wakaachia project out of nowhere. Yani huwa unashangaa tu project pop iko sokoni, alafu wanaangalia impact yake ikoje, mauzo yake ya siku ya kwanza yakoje, mauzo yake ya wiki, ya mwezi. So maybe na I believe Harmonize, let's say kwenye project nyingine anaweza akaja akafanya kwa mfumo huu. Kwa sasa hivi anachokifanya huwezi ukasema kwamba ni kipimo kizuri, ni better kuliko anavyofanya before, lakini akitaka kufikia ukamilifu wake anaweza akakausha, alafu akaja akaachia tu project moja tu ghafla bila kutangaza, bila the moment umetangaza, that's promo. Haya ni maoni ya DJ Sma, Mwana Fuse, maoni yako yakoje? Big up kote kwa Abdu Kiba, big up kwa Harmonize, tunasubiri project zenu. Mimi ni DJ, nitazifanyia kazi. Nilishaongelea kipindi cha nyuma jinsi ya kurelease, muwe mnazidistribute kwa DJ, kwa kuna 7 piece. I hope mtalifanyia kazi. Fuse Reacts hapa hapa SNS, maoni ya DJ Sma, Mwana Fuse, naomba ningependa kusikia maoni yako.